Yes, kwenye kila jambo ambalo tunafanya mimi najua linakuwepo kusudi ambalo ni jema. Ndio maana kila jambo ambalo limeanzishwa, wanadamu tunaweza tukaanzisha, lakini mimi najua kila kazi ambayo njema imeanzishwa ni sababu ya Mungu. Kila kazi njema ambayo imeanzishwa, Mungu ndo sababu. Vitu vinaweza vikatokea, hakuna mwanadamu ambaye ni sababu ya vitu kutokea. Mimi najua Mungu ndo sababu ya vitu kutokea. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kawa ni sababu ya vitu kutokea. Kwa tunapoishi na kutembea siku zote, watu wa Mungu, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikaonekana kwa sura ya kawaida tukaona ni vitu vigumu, lakini mimi najua yuko Mungu ambaye anaishi duniani na yuko Mungu ambaye anaishi pamoja na sisi, ambaye ni sababu ya maisha yetu. So as long as we are passing into different situation, yuko Mungu ambaye anatupa uhakika kwa ajili ya kesho yetu. So Mungu anavyotupa vitu kama hivi, najua ni kwa ajili ya kusudi ambalo ni jema, kusudi ambalo limebeba vitu vikubwa, kusudi ambalo limebeba vitu kwa ajili ya future, kwa ajili ya maisha yetu. So unapoishi, unapotembea, lipo jambo kubwa sana. Mungu ndio maana anahitaji uzao wako uweze kuwepo, maisha yako yaendelee kutembea, maisha yako yaendelee kuwepo. So tunavyoishi, tunavyotembea, liko jambo kubwa. Mimi namwamini Mungu ambaye anaishi, Mungu ambaye anatupa nafasi ya kutembea, nafasi ya kuishi, nafasi ya kuendelea kuwepo. Ndio maana huwa nawaambia watu, as long as unaishi, as long as unatembea, kuna kitu ambacho kinakubakisha kwenye uso wa nchi. Kama upo, sio bure tu, liko jambo linalokubakisha, liko jambo ambalo linakubakisha. Mungu anaweza akakubakisha kwa ajili ya jambo moja, Mungu anaweza akakubakisha kwa ajili ya mambo 10. Liko jambo ambalo linakubakisha. So as long as unaishi, liko jambo ambalo linakubakisha hapa duniani. Shalom, shalom.